Boss Kanijo, sasa hivi kunaonekana kama vile kuna mapinduzi makubwa sana ya Bongo Flava. Thamani imekuwa kubwa sana kwa wasanii. Unakuta upcoming nini na vitu kama hivyo, kwa wanalipwa vizuri, wanaishi vizuri, wanatembelea nyumba kali, wanatembelea magari makali, wanaishi katika nyumba kali. Ili limekaje kutofautisha na miaka 10 15 nyuma na sasa hivi, ni kwamba Bongo Flava inakuwa mkombozi naye ni nani?
Tunasema tusije tukawashushia thamani nao waliopita, ya tuseme wasanii wa zamani walifanya yao, wakafanya yao kwa kiasi chao au kwa uwezo wao, ila alikuja kucement kabisa haya yote, kuupeleka mziki wetu, kuuchukua, yani kuubeba mabegani mwake mziki na kuupeleka huko kimataifa. So mwingine ni Diamond Platnumz, Simba la Masimba,
Chibu D.
Chibu Dangote. Yeye ndio kauchukua mziki mabegani. Leo hii sishangae wasanii wa kawaida tu kina Marioo unalipwa pesa nyingi sana kwa show, zaidi ya milioni 40 kwenye show.
Ndio mpate sasa hivi chini ya 40.
Umpati chini ya milioni 40. Umpati. Hii yote imetengenezwa na nani? Na huyu Diamond. Misimamo yake. Leo tunaona mziki uko hapa.
Kwa maana hiyo Diamond ndio ameonekana ameichonga njia kwa wasanii, ni kama mkombozi sasa wa Bongo Flava.
Hakuna anayebisha hilo. Hakuna anayekataa. Wewe ukitaka umtaje huyo mwingine, hizo ni sababu zako binafsi, lakini ukweli unaeleweka. Huyo mwingine alikuwepo toka muda na hatukuona mapinduzi hayo ya Bongo Flava, ila toka amekuja, wewe hebu jiulize, toka Diamond ameingia kwenye hii game zaidi ya miaka 10 nao yuko on top, nani kamshusha? Nikisema mimi nikutajie namba moja ya msanii bora Tanzania au Afrika Mashariki na Kati, jina linalokuja haraka haraka kichwani kwako ni nani?
Wengine wanakuambia wao wanataka mziki mzuri tu, hawataki ujanja ujanja.
Ujanja, muziki mzuri, muziki mzuri. Kwani Diamond anaimba muziki mbaya?
Wengine wanakuambia bwana anatufokea sijui majeje sijui nini Mako Masava. Watu wanataka utu nini na nini na nini.
Diamond ni mtu ambaye anabadilika, anaangalia soko la muziki linaendaje. Hivi unajua leo hii muziki wetu sasa hivi si umekatwa, unapiga mama piano. Zamani tulikuwa tunaimba mama piano haya. Mpaka yeye Alikiba akaona abadilike na kaingia kwenye mapiano. Kwa nini?
Biashara
Wasafi ndio imebadilisha hilo. Mama piano Wasafi amegongwa sana mle. Mpaka Diamond anakuja kupiga na nani na Marioo mke wa mtu, ile mapiano ile.
ya mtu sumu.
Kaona ingie mle, huwezi shehe wangu. Diamond anakuonyesha njia. Piga mama piano godoro wewe kwa maji, magodoro. Magodoro. Alikiba kaona nisipofanya hivi nitapotea, ngoja niende huko. Kafuata upepo unavyotaka. Kwa hiyo Diamond anakuonyesha muziki sasa hivi nataka tuende huku. Yaani ile game ndio analichezesha. Anajua anapeleka hivi, napeleka hivi. Na watu wanafuata inavyotakiwa.
Haya mapinduzi yapo katika biashara pia mbalimbali tofauti na mziki.
Ya kabisa hata kwenye biashara. Si unaona ukisema kila kitu ambacho Diamond anaanzisha watu wengine wanakuja wanafuata. Sema Diamond aanzishe hichi, wengine anaiga. Kwa hiyo Diamond ni anaigwa. Atakachofanya Diamond hata kama wenyewe hataki kusema, lakini atakachofanya Diamond lazima nao atakaye, bwana mimi nataka nifanye kama Diamond ili nifike pale. Tumeona Diamond alikuwa msanii wa kwanza kuanzisha media hapa Tanzania. Nani alikuwa na media kwa wasanii? Hakuna.
Media zilikuwa ni za taasisi taasisi tu,
Taasisi na watu ambao wazito tunao
mabosi tena wanashirikiana,
wanashirikiana. Lakini Diamond yeye kama yeye kasimama kutokana na figisu za muziki wetu kutaka kumshusha.
lakini wazo la media sinaonekana lilikuwa wazo la Harmonize bwana, watu wanasema, mwenyewe anasema aliongea kwenye interview na vipo vifaa vyake pale,
Sasa Harmonize kama ana wazo, si yupo nje ya Wasafi sasa hivi? Atumie wazo lake kuanzisha naye media kama rais. Shehe wangu, unadhani kuanzisha media kitu kidogo? Kununua vifaa, mitambo, unasimika mitambo na unaanzisha media kitu kidogo? Pesa nyingi imetumika pale, sio kirahisi rahisi.
lakini idea haikuwa ya kwake.
Hapa yeye labda kwa matako yake kataka kusema idea ni ya kwake. Unafikiri Harmonize anaweza kuwa na akili ya kumwambia Diamond amshauri afanye hivi? Kwa level ya Diamond alokuwepo? Yaani akili ya Harmonize ndio imuendeshe Diamond fanya hivi, Diamond amsikilize? Ni kweli? Kuna kitu kama hicho.
Inawezekana walikuwa watu wa karibu.
Kuna kitu mtoto mdogo tu.
Tumeona hata zile nani Wasafi Media kati ndo nani walikuwa wanaingia wote site na nini na vitu.
Harmonize ndo alikuwa anaonyeshwa njia za kupita na Diamond.
Twende, kila anapoenda kwenye interview, kwenye mashow wapi nje, anamchukua twende. Napita huko.
Alikuwa kijana wake pendwa.
Pendwa, ndio maana umeona mpaka Harmonize leo ikasimama kwa sababu ya Diamond, yeye mwenyewe alikataa hilo. Ameshindwa hapa kupambana naye, tunaona imeenda kule Zanzibar kwenye tuzo zile za Trace, wazi anaonyesha Harmonize kwamba ameshindwa mashindano. Hawezi tena.
Alisema anataka amani bwana.
Hawezi tena, sio amani.
Sasa hataki matatizo na mtu Rajabu.
Nani anaweza kushindana na Diamond? Afrika hii ubato na Diamond nani unaweza?
Wanasema Harmonize kwa sababu Harmonize ndiye ambaye anajua figisu zote za Wasafi na ndiye alikuwa mtu wa karibu na Diamond, kwa anajua silaha zote.
Nisikilize mimi Mr. Fact, mtu pekee kwa Tanzania hii anaweza akashindana na Diamond Platnumz, Chibu Dangote, Simba la Masimba Dangote, ni Diamond Platnumz mwenyewe.
Diamond anashindana kwa Diamond mwenyewe.
Yaani yeye Diamond mwenyewe ndio anaweza akajishindanisha na yeye mwenyewe.
Mbona unaweza kuambia Simba akimwona tembo anachimba?
Hawezi. Hawezi. Mtoto mdogo sana.
Eh?
Mtoto mdogo sana.
Kweli?
Kabisa.
Tembo.